Baada ya mahakama kumpata na hatia ya mauaji aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado katika kesi ya kuua Sharon Otieno, familia ya marehemu leo imejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu uamuzi huo. Walihudhuria ibada ya shukran wakisema haki hatimaye imepatikana. Mwandishi wetu Susan Locho anatufungulia awamu hii kwa taarifa hii.
Shall flee away.
Kwa miaka mingi, majeruhi ya familia hii hayakuwa ya moyo pekee, bali ya kisaikolojia pia.
Can you say amen?
Mauaji ya Sharon Otieno hayakuwaondolea tu binti wao, bali yaliwabebesha mzigo mzito wa maombolezo na kusubiri haki iliyoonekana kuchelewa.
It's not been easy for the family at large. The family has been grieving all the way through.
Katika kanisa la Magare God Seventh Day Adventist, wazazi wa Sharon, Douglas Otieno na Melida Auma pamoja na watoto wao wengine watatu walikusanyika kwa ibada ya shukrani. Si kwa sababu maumivu yameisha, bali imani kwamba sheria hatimaye imezungumza.
But because of God, we shall not grieve forever. Say amen.
Amen.
There is always life after what? Life after death.
Mama ya Sharon, Melida Auma, alikumbuka safari ndefu ya machungu. Anasema kuwa familia yao ilivumilia uvumi, tuhuma na maneno makali yaliyoenezwa mitandaoni baada ya mauaji ya binti yao. Hata hivyo, hakusema kwa hasira, bali kwa utulivu wa mtu anayeamini kuwa haki imepatikana.
Psychologically, it has been tormenting. Socially, there is a lot of bullying in social media, as if I'm not a mother, as if those bullying even the family are not parents, as if Sharon was not somebody's daughter, as if Sharon did not deserve her dignity.
Uamuzi ni ambao kwao ni hatua ya kuanza kujenga upya maisha baada ya miaka ya simanzi na mapambano ya kisheria.
Whatever the judgment that was there on the 23rd, that is what court saw. But according to me, there is nothing I can say because I've mourned my daughter enough. I want her to rest in peace.
Ibada hiyo ya shukrani ilikuwa zaidi ya maombi, ilikuwa ni ishara kwamba hata kama haki inaweza kuchelewa, haiwezi kunyamazishwa milele. Na kwa familia ya Sharon Otieno, ukurasa mmoja wa maumivu umefungwa, huku ukurasa mpya wa tumaini ukianza. Susan Locho, TV47.